Tubadilishe, si namna hiyo? Ile ya zamani ya trickle down imefail, tunasema tuanze na bottom up. Sijui kama tunaelewana. So ndio mimi nimewatembelea hapa, tukubaliane vile tutatembea pamoja, na kwa sababu ninaenda kule kwa sokoni kule, na mimi naona wanafunzi hapa wamejaajaa. Wapi mwalimu mkuu wa hii shule? Hawa maboys, they are just like my sons. Yes. Use of your time in school. Yes. Sawa. Yes. We are putting every effort to make sure that you get the best and quality education. Yes. So that you can contribute to the development of our nation into the future.
Yes.
So, kwa sababu nimepitia hapa, tapatia mwalimu mkuu shilingi 100,000. Wanunulie mkate, wakule mkate. Mtakula mkate ya Hustler. Asanteni sana. Tongaren shule, how are you guys?
We are fine.
Good morning.
Good morning.
How are you?
We are fine.
Bas, mimi niko area hapa leo.
Tuache kitu. Twende shule.
Furahi sana kutembea hapa Tongaren. Na mimi najua ya kwamba wanafunzi wako shuleni.
Yes.
Na sisi wote tunawatakia heri.
Yes.
Hawa wanafunzi wetu.
Yes.
Na ndipo tunasema ya kwamba tukiendelea mbele, tunataka kupanga mambo vizuri ili hawa wanafunzi wakikamilisha shule waweze kujipanga na ajira. Kwa sababu tuko na watu wengi wamemaliza shule lakini hawana ajira. Tunasema katika mpango wa bottom up, tunasema agenda number 1 ni kuweka pesa ya serikali kwa mipango na miradi itakayosababisha vijana wawe na ajira ili wachangie katika kuendesha taifa letu la Kenya.